Karibu sana katika mwendelezo wa habari na matukio kemkem ambayo yanazidi kujiri hapa ulimwenguni katika siasa, uchumi, burudani, michezo na kadhalika. Leo tupo mjini Babati mkoani Manyara ambapo kumeweza kuzinduliwa programu ya Mama Samia Legal Aid ambayo itakwenda kusaidia katika mambo ya kisheria kwa wananchi wa majimbo mbalimbali na wilaya pamoja na kwenye kata. Tupo na Engineer Samuel Hayuma, mbunge wa jimbo la Hanang', atakwenda kuzungumza kwa ufupi. Karibu sana mheshimiwa, tuzungumzie swala hili ambalo limeanzishwa na leo umeweza kuzindua. Karibu.
Asante sana. Kwa majina yangu kamili ni Engineer Samuel Hayuma Khalid, mbunge wa jimbo la Hanang'. Kipekee tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa fursa ambayo ameitoa kwa wananchi wake ili angalau waweze kupata huduma za kisheria na bila malipo yoyote. Kwa kawaida huduma za kisheria ukienda kwa mawakili huwa kuna gharama na gharama huwa ni kubwa. Wananchi wengi wamekuwa wakishindwa kupata huduma za kisheria kwa sababu ya kushindwa kumudu gharama. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa kupeleka hii huduma kwa wananchi wake bure kabisa, na nina hakika wananchi watanufaika, wale ambao wote wana changamoto za kisheria, ambao wanahitaji tafsiri mbalimbali ya kisheria, aidha kwenye masuala ya mirathi, migogoro ya ardhi ambayo huku kwetu imekuwa ni mingi kidogo, lakini hasa hasa kuangalia kwenye upande wa masuala ya unyanyasaji wa kijinsia kidogo. Kwa siku za karibuni mkoa wetu kweli hausifiki sana, kama kidogo kumekuwa na changamoto ya unyanyasaji wa kijinsia. Ninaamini kina mama watapata huduma, kina baba watapata huduma, vijana watapata huduma, na kina dada pia watapata huduma. Nina uhakika kwa hili Rais atakuwa amewagusa wananchi wachache.
Mheshimiwa Hayuma, wilaya yako ama jimbo lako la Hanang' limekuwa ni miongoni mwa majimbo ambayo yana migogoro mingi sana ya ardhi. Unaweza kuzungumziaje na kutoa wito kwa wananchi wa wilaya Hanang' kutumia fursa hii adhimu?
Mimi niseme tu kwa maana ya wilaya ya Hanang', kwa sababu ardhi yake ina rutuba na kila kipande cha ardhi unayoipata ni manufaa na ndio uchumi. Watu wengi wamekuwa wakiwa mivutano hapa na pale ya aidha mtu kutanua mpaka, wakati mwingine wengine kudhulumiana na nini. Hii ndio fursa yenyewe ya wale ambao wanadhulumiwa haki zao kupata haki zao kwa msaada wa sheria ambao Mama Samia ameshaileta.
Unaweza kugusiaje swala la unyanyasaji na ukatili pia kwa ufupi? Kwa sababu
Ninaamini kwamba unajua kimsingi masuala ya kiutamaduni sisi kwa maana ya kabila zetu hizi za asili ya kifugaji, kwa miaka ya nyuma kidogo akina mama tumekuwa tukiwaweka nyuma. Sasa kwa jinsi maendeleo yanavyoenda na mabadiliko, mapokeo kidogo hayakuwa mazuri sana, nafikiri inachangia kwa kiasi kikubwa kwenye masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Ninaamini watu wakielimishwa, wakipata fursa ya ushauri wa kisheria, mambo haya ambayo kwa kweli kwenye jamii sio mazuri yataisha. Imejitokeza na inawezekana isitokee tena. Kupata huduma bure kwa wakati huu ambako kwa kweli changamoto zimekuwa ni nyingi. Mheshimiwa Rais ameona umuhimu wa wananchi wake kupata huduma hii, na sisi wananchi tuchangamkie ili angalau hizi siku 10 zinapopita, baada ya changamoto nyingi ziwe zimeisha na tuanze kufanya kazi zetu za maendeleo bila migogoro.